Kwa majina naitwa Dickson Mile Mdonyea. Kwanza nashukuru kwa kutoa msaada wake wa saruji kwa ajili ya ujenzi wa shule ya Mapita. Kwanza mimi ni mwananchi wa Mapita, nilihangaika sana kupigania kwamba tupate shule kulingana na watoto wanaoenda kusoma shule, kulingana na miundombinu ya barabara. Kweli barabara ni kero sana kwa watoto kufika maeneo ya shule. Barabara kweli saizi mlikwetua, lakini wakati wa masika barabara ni changamoto. Tunaomba mtusaidie angalau tuweke changarawe kwenye barabara, angalau watoto wafike shule kwa muda mwafaka.
Mheshimiwa Mbunge, mpaka kufikia hatua ya mtambapanya katika madarasa haya, uongozi wa kijiji unafuata hatua zote za ujenzi wa majengo ya serikali kwa kushirikiana na wataalamu katika halmashauri ya wilaya ya Mbeya, yaani wahandisi. Mheshimiwa Mbunge, kukamilika kwa ujenzi wa shule hii ya msingi utasogeza huduma za elimu kwa watoto wa kijiji cha Mapita ambao huduma hii kwa sasa inapatikana katika vijiji vya jirani ikiwemo kijiji cha Masewe, Izira na Inuka ambavyo kipindi cha masika miundombinu hutopitika kusababisha wanafunzi kufika shuleni kwa kuchelewa. Mheshimiwa Mbunge, changamoto katika utekelezaji wa mradi huu ni moja, ukosefu wa fedha za ujenzi wa shule hii kutoka serikali kuu, kwani mpaka sasa wananchi wamejenga kufikia hatua ya mtambapanya kwa michango yao ambayo mara nyingi hukusanya kipindi cha mavuno pamoja na mfuko wa jimbo unaopatikana. Mbili, wanafunzi wa darasa la awali hukosa kwa sababu shule hizi ipo mbali kulingana na umbali wa watoto wanaoanza darasa la awali.
Wana Mapita oye! Mheshimiwa Mbunge, kwa kata ya Izira ina shule tatu, lakini pia maeneo yao yapo tofauti tofauti sana, lakini pia umbali wa kutoka shule moja kwenda shule nyingine ni mkubwa. Mheshimiwa diwani amekuja sana na amelisemea sana kwa habari ya majengo ambayo nataka yawe shule ya msingi Mapita, na nilimwonea huruma sana. Siku moja tukiwa kwenye kikao cha madiwani amesema sana na amesema kwa uchungu, nikagundua kabisa hakika Izira Mheshimiwa diwani anawapenda sana na anawapigania. Lakini pia niwape pole kwa sababu mlianza kwa nguvu za wananchi kujenga yale majengo. Bahati mbaya mvua zilivyonyesha majengo yenu mengine yakadondoka. Niwape pole, lakini pia niwaombeni msikate tamaa. Pale mlipofanya endelezeni, lakini pia upande wa tofali fyatueni ili muwe na benki ya tofali, ili mara baada mpatapo fedha msianze kuhangaika kutafuta tofali. Na sio hivyo tu, Mheshimiwa Mbunge, shule ya msingi Izira ndio shule ambayo itailisha hayo majengo ya shule ya msingi Mapita, kwa sababu ile shule ya msingi Mapita ambayo mnategemea ijengwe haina akaunti na wala haipo kwenye mfumo wowote. Kwa hiyo kwa bajeti ya mwaka 2024/25 tuna mradi wa busti. Ule mradi wa busti, baada ya kuona uhitaji wa kijiji cha Izira ambapo tayari kuna hiyo shule ya msingi ambayo mtarajiwa, imetengewa fedha milioni 61. Kwa hiyo milioni 61 zitaingilia shule ya msingi Izira, na mara baada ya kuingia shule ya msingi Izira zinakuja kukamilisha ujenzi wa hiyo shule tarajiwa Mapita. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, nikupongeze sana kwa sababu jitihada yako ni kubwa. Niseme tu maneno machache kwa habari ya mbunge, kwa sababu tumehangaika sana kwa mwaka 2024 namna gani ambapo vile ambavyo vilikuwa vituo shikizi ili viweze kusajiliwa kwa shule.
Mbunge ni shahidi, amefanya jitihada kubwa. Mwaka huu tumesajili shule za msingi 5 ambazo tayari zimeshapewa usajili kwa usimamizi wa mbunge wetu ambaye tunaye. Na hivyo basi tuna imani kabisa shule ambayo itajengwa ya Mapita tutakimbia, na kama tutakimbia vizuri, mkishamaliza itasajiliwa haraka. Ombi kwenu, mara baada ya fedha hizo zikianza kuingia, msianze kugombana. Maana yake nguvu za wananchi ziwepo ili muweze kumalizia zile fedha zifanye kazi ya umaliziaji na hatimaye mfanye kazi kubwa zaidi. Lakini sio hivyo tu, Mheshimiwa Mbunge, kwenye hiyo milioni 61 tutakuwa na fedha za ujenzi wa matundu ya vyoo, nayo itakuwa ni ukamilishaji, kwa sababu baadhi ya shughuli zingine mtakuwa mmezifanya ninyi wenyewe. Kwa mara baada ya zoezi hilo, niwaombeni sana tukimbizane, onesheni ushirikiano na viongozi wa kata, afisa elimu wa kata tunaye, na imani kama kutakuwa na changamoto, yeye ni kiungo kizuri, lakini pia diwani analiongelea sana kwa habari ya shule ya msingi Mapita ambayo itajengwa.
Kwa kweli hakuna changamoto nyingine iliyosomwa kwenye kijiji hiki zaidi ya shule. Kwa hiyo mkurugenzi, nafikiri hoja hapa ya msingi ni shule, na mimi naungana na nyie, inabidi shule lazima ifanye nini? Ijengwe, ifunguliwe, isajiliwe na ianze kufanya kazi. Na wananchi mmeshajenga majengo, mmesema mnayo, au sio? Na mbunge wenu alishaleta mfuko wa jimbo, au sio? Nawashukuru sana tena sana, nawashukuru mno. Elimu ni kitu cha msingi. Elimu ni kama maji ya kunywa, ukikosa maji huwezi kuishi. Na kwa dunia ya leo, bila elimu maisha yako yatakuwa ni tata. Bila elimu maisha yatakuwa ni shida sana katika dunia ya leo. Kwa hiyo mimi naungana na nyie kuwaombea shule yetu ifanye nini? Ijengwe, ikamilike, ili kijiji cha Mapita nacho kiwe na shule. Hilo ni jambo la msingi. Na kwenye elimu amelizungumzia diwani ya kwamba shule yetu inang'aa ya sekondari, na sasa hivi tunataka tufungue shule nyingine wapi? Mapita. Na mambo mazuri yanakuja kwenye elimu. Tutahakikisha kuwa elimu ya Tanzania inakuwa bora zaidi, sio bora Tanzania tu, lakini bora Afrika Mashariki, bora nchi za SADC, bora Afrika na hata duniani. Msomi akitoka Tanzania awe na heshima. Na Mama Samia ndio anachokifanya sasa hivi, ameboresha taaluma ili watoto wetu wakimaliza shule waweze kujitegemea, watoto wetu wakimaliza shule waweze kufanya mahali popote duniani, na hicho ndio kitakachokuja. Na ndio sababu tunasema kwa Izira nako tusije tukaachwa nyuma. Ndio sababu Mapita, tupende tusipende, inabidi shule lazima ifanye nini? Ijengwe.